Mambo vipi? Karibu sana tujuzane taarifa mbalimbali. Sakata la Clatous Chama na timu ya wekundu wa Msimbazi, timu ya Simba, ambapo kuna taarifa nyingi zimekuwa zikisambaa tangu Chama alipofanyiwa sabu na kocha mkuu wa timu ya Simba Robertinho kwenye mchezo wa Simba na Mbeya City, ambapo Simba waliibuka na ushindi wa magoli 3-2. Na licha ya Simba kuweza kutoa pointi 3 mkononi, bado watu hawakupendezwa na kocha kumtoa Clatous Chama. Maneno yalikuwa ni mengi sana, lakini pia tukashuhudia baadhi ya video clip zikisambaa, mashabiki wa Simba wakipiga kelele kwamba hatumtaki kocha. Ni mchezo wa kwanza juzi tu wametoka Dubai, lakini leo hii mashabiki wanaanza maneno ya kwamba hawamtaki kocha. Semaji la Kafu, Hafisa ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali ametolea ufafanuzi sakata hilo, lakini pia Chama ni kwa nini na ni nini kinaendelea? Mbona maneno yamekuwa mengi sana kuhusu Chama? Meneja wa habari na mawasiliano Simba Ahmed Ali amesema watu wote waliokuwa uwanjani na waliokuwa wanatazama kupitia TV walishtuka kuona kocha Robertinho anamtoa Chama uwanjani. Lakini baada ya kushtuka, kuna watu ambao tukaamua kusubiri kuona kocha anataka kufanya nini, halafu wapo waliosema huyu kocha hatufai. Waliosema huyu kocha hatufai hadi sasa hivi wameshikilia msimamo huo. Tulioamua kusubiri kuona kocha atafanya nini, alitujibu pale pale uwanjani. Baada ya muda mfupi tukaona kwa nini aliamua kufanya mabadiliko yale ambayo kocha aliyafanya. Maamuzi aliyoyafanya ni kwa maslahi ya timu. Kwa jicho lake la kiufundi aliona pamoja na ubora wote wa Chama, lakini kwenye mchezo ule alihitaji mtu mwingine. Kiutawala sisi tumefurahi kuona tuna mwalimu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu. Kwenye maisha huwezi kufanikiwa kama huwezi kufanya maamuzi magumu. Mashabiki wa Simba lazima tuelewe kwamba kocha anajua zaidi ya sisi. Kuna maamuzi mengine inabidi tumwache amue kila kitu mwenyewe, ili baadaye akija kukosea tuweze kumkana naye. Na hayo ni maneno ya afisa habari wa timu ya Simba Ahmed Ali. Lakini baada ya hapo taarifa zikawa ni nyingi sasa kuhusu Chama kwamba huenda kuna mambo yanaendelea ndani ya timu ya Simba, hana maelewano mazuri na kocha Robertinho, na zikatoka stori zingine kuelekea mchezo ambao Simba wanakwenda kucheza siku za hivi karibuni kwamba Chama hatakuwepo, wengi wakiibua maneno kwamba kukosekana kwa Chama kwenye mchezo huu ni yale yale ambayo yanazungumzwa kwamba Chama hayuko vizuri na kocha mkuu wa timu ya Simba Robertinho. Lakini taarifa kubwa ni kwamba nyota Clatous Chama amesalia jijini Dar es Salaam kutokana na sababu za kiafya, ikiarifiwa kuwa baada ya mazoezi alimfuata kocha mkuu na timu ya madaktari kuwa anasumbuliwa na homa. Benchi kwa kushauriana na madaktari wakampa ruhusa ya kusalia Dar es Salaam na lengo kubwa ni aweze kujiuguza. Hiyo ni taarifa kubwa kwamba Chama hakwendi Dodoma kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ambapo Simba watacheza na Dodoma Jiji siku ya tarehe 22 ambapo itakuwa ni Jumapili ya mwezi wa kwanza, na sababu ni hizo, atakuwa anajiuguza na ameweka wazi ya kwamba hayupo sawa kiafya na timu wamekubali. Lakini licha ya hiyo, hii hapa ni orodha ya wachezaji majeruhi wa Simba ambao wataikosa game ya Dodoma. Kuna Henock Inonga Baka, Jonas Mkude, Moses Phiri, Peter Banda, lakini pia Clatous Chama ambaye ufafanuzi wake tayari ushatolewa ni kwa nini ataukosa mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji na ni kwa nini ameachwa Dar es Salaam. Tuachie maoni yako, lakini nikusie tu kwa habari nyingine nyingi. Kaa karibu nasi usipitwe.